Kwa majina naitwa Mohamed Juma, jina maarufu naitwa Majengo Nyuki. Ninapatikana mkoa wa Singida, kijiji cha Manga. Leo hii nimeleta bidhaa kwenye maonyesho ya Nane Nane, bidhaa ambayo ni asali na mafuta ya nta, lakini mimi kikubwa najishughulisha na ufugaji wa nyuki, tukitambua mazao saba ya nyuki, lakini aliyegundua zao la nane pengine hapa nchini Tanzania ni mimi mwenyewe, ambao ni zao la hewa ya nyuki. Hewa ya nyuki ikizingatia kuna asali, nta, alafu pia sumu ya nyuki, supu ya nyuki, gundi ya nyuki, lakini kuna maziwa ya nyuki, lakini pia bila kusahau nta ya nyuki. Lakini hii ni hewa ya nyuki. Hewa ya nyuki inapatikanaje? Hewa ya nyuki inapatikana ndani ya mzinga wa nyuki ambayo ina uwezo wa kutibu magonjwa makuu matatu. Ugonjwa wa kwanza ni sukari mwilini na pengine presha na ule mfumo wa upumuaji. Kwa hiyo tunaangalia sekta ya nyuki jinsi inavyofanya. Katika yale mazao saba limeongezeka zao la nane. Lakini pia asali hii nilionayo leo ni asali ambayo ni ya masega. Ni kwa nini? Nikizingatia kwa wafugaji wa nyuki wadogo, mara nyingi waga hawapati vile vifaa vya kuchujia asali. Wanapata changamoto, pengine wengine wanatumia neti kwa ajili ya kuchujia asali. Lakini sio hivyo tu, zile neti pengine zimewekewa ngao ambayo inadumu labda miaka 5, lakini mtu ili aweze kuchuja asali anaweza akasema hii ngumu ngumu ndo nzuri ya kuchujia nini asali. Kumbe hiyo ndo hatari, mtu anaweza akatumia asali iliyochujwa lakini akala na ngao. Lakini tukaona ni vyema bora tuchukue asali ambayo ni rafiki, asali hai, tunaipaki kwenye package moja kwa moja ili kutoa somo. Sio hivyo tu kwa ajili ya asali iliyochujwa au kula ile ngao. Pia kuna kwenye asali ambayo haijachujwa, ile layer ambayo imefunika ile asali ya ndani ya sega, ile layer ni dawa, kwa sababu tunazingatia pale kwenye mzinga kuna bakteria wengi, lakini hawawezi kuingia pale kwenye nini, kwenye upande wa asali ndani kwa sababu ya hiyo layer. Hivyo hivyo hali kadhalika kwa binadamu akitafuna ile layer lazima imezie na asali. Akimezea na asali, na maana tayari atakuwa ameshajitibu. Kama kuna bakteria katika mifumo mizima ya upumuaji, wale bakteria wanaenda kumalizwa kwa ile layer ambayo iko ndani ya sega. Kwa hiyo nawakaribisha sana, karibuni sana Singida. Pia ninatoa mafunzo kwa wale ambao wanahitaji kujifunza zaidi. Tunapatikana Singida, kijiji cha Manga. Karibuni sana na asanteni sana.